Ameniuliza. Kila baada ya dakika 5 treni zinapita. Maana yake ni sehemu ambayo kuna hela nyingi sana zinaingia Dubai. Lakini tena ngoja niangalie kama naweza nikaishare hapa kwenye Zoom, kama naweza nikaitafuta hapa nikashare. Ngoja niangalie kama naweza nikashare hapa ili tuweze tukaona. Makosti, nisaidieni kuadmit watu. Ngoja niangalie hapa niingie, no, YouTube. Ngoja niangalie YouTube hapa muone ninachotaka kusema hapa. Nikija kwenye YouTube, Dubai Metro, Dubai Metro, Dubai Metro train, Dubai Metro Rapid Transit, okay. Dubai Metro celebration fifth anniversary and station taking Dubai Metro to Marina Mall. Okay, Dubai Metro, Dubai Metro, Terminal 3. Okay, Dubai Metro hii hapa, naona hii hapa inaweza kuwa.
My incredible story is helping people in the UAE. Over the past year, I was forced to make a hard decision. In
Hiki ndo kituo cha treni. Hiki ndo kituo cha treni. Mkija mtakuwa tukiwa tunaenda kuzunguka zunguka kupita pita, kwa hiyo utaona jinsi watu wanavyokuwa, ambavyo kunakuwa hamna watu, ambavyo hamna watu wanapita pita tu yao. Hapo wako kwenye sehemu ya wana kadi zao, wanaenda kuweka hela nauli, yani nauli kuweka kwenye kadi hapa. Hizi hapa ndo mavigeti vya kupitia. Ukipita pale una punch, unaweka, unagusisha tu kadi yako inakata nauli, wewe unaenda. Hapo wako wanasubiria treni, treni hapo wako wanaisubiria inakuja. Nafika hapo wanaisubiria. Kitu hapo kimeondoka.
Please stand clear of the doors.
Sitting is not allowed in the
Hizo hapo zinapishana hapo.
Wako kwa mbele hapo kwenye kichwa cha treni, hamna cha dereva, yani watu tu wanachukua tu video hapo kwa mbele hapo, hapo kwa mbele. Okay, sasa kitu nilichotaka kuonyesha hapa ni kwamba tulitegemea mradi mkubwa kama huu wa metro station ambao unaingiza mabilioni mabilioni ya pesa. Tulitegemea kuwe kuna wafanyakazi wengi na wenyewe wanafaidika, lakini ni kwamba ukiwa unataka kwenda kununua tiketi, unaweka kwenye kadi, unaweka tu hela kwenye mashine, tiketi yako inajaa. Unaenda pale, hamna switch ya nani, mtu kwa kukagua tiketi, una punch, mlango unafunguka, unaingia, unaenda unaitafuta sasa station yako, unapanda yenyewe, inakuja inasimama yenyewe, inafungua, unaingia, unaondoka. Kitu nilichotaka kusema ni kwamba dunia imebadilika. Kazi tulizokuwa tunategemea tuzifanye sisi, sasa hivi hizo kazi zinafanywa na teknolojia. Hizo tulitegemea kwamba biashara sasa hivi mtu aanzishe kampuni yake ya product, sijui aende akawaambie watu waende wakauze, watu tena hawafanyi tena hivyo vitu, wanakimbia kwenye hayo makampuni, wanaenda kufanya smart contract ambazo wao wenyewe zinakuwa zinawahusu wao wenyewe, wanajisimamia wao wenyewe, wanapata 100% ya malipo. Angalieni kabisa haya makampuni sasa, haya makampuni ya network marketing yana wakati mgumu kwa sababu watu hawajabadilika. Sasa hivi dunia ilipofika ni hivi, yaani sehemu kubwa ni teknolojia, sehemu kubwa ni binadamu, yaani binadamu ni sehemu ndogo. Kwa hiyo sasa hivi ukiangalia kazi nyingi sana zinachukuliwa na mashine. Sasa hivi kama ulikuwa unasema nitajenga nyumba, nitakodisha maofisi, watu hawafanyi tena, hawachukui tena maofisi. Mimi sasa hivi nyumbani kwangu ndio ofisini kwangu. Mtu ana ofisi yake, anapigia Zoom hapa, haendi kokote, yani yuko tu hapo hapo na kikombe chake cha kahawa, anapiga kazi na anapiga hela kwa asilimia kubwa. Benki tena sasa hivi watu hawaendi tena benki. Sasa hivi unakuwepo nyumbani kwako tu tena, yani ngoja ngoja, kwa mfano unaingia tu nyumbani kwako online pale pale, unafanya transaction, mtu amekutumia cryptocurrency, umeenda nipe akaunti yako, umeweka, umemtumia, ameshapata, hamna shida nyingine. Kama hamna kitu kingine, mko kwenye mawaleti yenu mnafanya mnafanya mnafanya, kwa sababu dunia imebadilika. Sasa nilipokuwa nikiwapa zile stage za mabadiliko, sasa hivi tupo katika mapinduzi ya nne ya viwanda. Mapinduzi ya nne ya viwanda. Networking kama networking watu wanavyokuwa wanasema, haipo tena kama networking ya zamani. Makampuni kama makampuni hayapo kama makampuni tena ya zamani. Communication, yani mawasiliano, hayapo tena kama mawasiliano ya zamani. Mafunzo hayapo tena kama mafunzo ya zamani, kwa sababu tunakuwa tunaenda kiteknolojia. Ndio maana sisi kama Achievers tumeamua tunachanganya, tunafanya mikutano physically kama ambavyo Kings Family na More Than Conquerors na The Showrunners wanavyokuwa wanafanya, lakini tunafanya pia katika mfumo wa kidijitali, kwamba mmeangalia leo kiongozi wetu Jack ametuma video ya mafundisho aliyokuwa anayatoa Jumapili. Kwa ina maana kila mmoja akiweza akafanya, akawa na YouTube channel, akawa na Instagram account, akawa na Facebook account, anaweza akaendelea kufanya biashara katika mfumo wa mapinduzi ya nne ya viwanda, kwa sababu sasa hivi tena hatuhitaji tena kwenda kurandaranda huko mitaani kufanya kazi. Unaweza ukafanya biashara katika level kubwa ukiwa hapa hapa tu mwenyewe, ukiwa na teknolojia, lakini pia ukiwa unafanya kazi na unaonana na watu. Kwa zote njia zote mbili zinatusaidia sisi kwenda kukamilisha malengo yetu. Kwa hiyo hii mapinduzi ya nne ya viwanda hayaendi kuaffect tu makampuni tuko tunafanyia biashara, yanaenda kuaffect kila kitu, mfumo mzima.
Kuna watu utakuwa unatafuta, mfano ukija hapa Dubai ukawatafuta watu sijui ukae wakusikilize, hautowapata. Si waweke kwenye mkutano, hutawapata. Yaani watakuja let us do Zoom. Sasa hivi hapa mimi nilipo hapa nipo, kuna ibada inaendelea huko. Yaani kuna ibada kanisani inaendelea kwenye Zoom. Watu wako kwenye Zoom hapo, mimi ndio ndo mchungaji hapo, nawaambia hapo, niko napiga neno, nimetoa kofia yangu hapo, niko nawaambia bwana sijui hivi hivi na hivi na hivi na hivi kwenye Zoom. Watu tawatoa wapi tena sasa hivi? Dunia ndio imebadilika, kwa maisha yanaenda. Sasa tukirudi sasa katika somo letu, yani waonyesheni katika somo letu hapa. Katika somo letu leo tunasoma cryptocurrency. Jana tuliskip, lakini juzi tulisoma blockchain na niliwaelezea vizuri, tukaenda tukamaliza blockchain. Leo tunasoma cryptocurrency. Haya madarasa mengine mchana, Joseph huwa anafundisha madarasa mchana, lakini pia usiku katika Achievers Academy tunawafundisha watu wetu tena masomo ambayo yanakuwa yanafundishwa katika timu huko, yanakuwa yanafundishwa na viongozi wengine wote, lakini haya tunapeleka kabisa katika mfumo wa series na tunakuwa tuna graduate. Sasa leo tutaiongelea pia na wallet kwa wakati mmoja. Sasa tunapoongelea cryptocurrency, tunaongelea kazi ya blockchain. Kazi ya blockchain ya kwanza kabisa ilikuwa ni cryptocurrency, na blockchain ya kwanza ilikuwa ni Bitcoin. Kwa Bitcoin ambayo ilitengenezwa mwaka 2008 na mtu aliyekuwa anaitwa Satoshi Nakamoto, na yeye alikuja na mfumo ambao kimsingi limekuwa ni bomu katika mazingira tofauti. Kuna watu imekuwa fursa kwao, lakini kuna watu yamekuwa majanga. Sasa unapokuwa unaongelea majanga, kwa sababu imeleta mfumo ambao umeaffect mifumo ya kizamani ya kifedha, watu walivyokuwa wanapiga hela zamani. Kwa hiyo ni kwamba hizi blockchain technology au cryptocurrency zimesababisha wakati mgumu sana kibiashara kwa mabenki, kwa ma Western Union na kwa watu ambao walikuwa wanasafirisha pesa, kwa sababu blockchain imeleta mfumo wa peer to peer, kwamba miamala inafanyika kati ya mtu na mtu bila kupitia kwa mtu wakati. Sasa na ukiangalia nyuma yake ni kwamba hii Bitcoin blockchain ilikuja baada ya mtikisiko wa kiuchumi wa mwaka 2008. Sasa ule mtikisiko wa kiuchumi, kuna watu wanasema enough is enough, tuje na kitu ambacho hakuna watu watakaokichezea na kusababisha mtikisiko wa kiuchumi, kusababisha kuwaonea watu, kuwaibia watu. Kwa hiyo hiyo ni dhana moja, lakini inawezekana sio. Unajua mapinduzi yanakuja kwa ajili ya kutatua matatizo fulani, lakini kama nilivyokuwa nimewaambia kwamba katika internet version 1, yani internet ya kwanza ambayo ilitokea katika mapinduzi ya tatu ya viwanda. Mapinduzi ya tatu ya viwanda ndipo internet ilitokea kuanzia miaka 1950. Ni kwamba hii internet ilikuwa ina mapungufu, na mapungufu yalikuwa katika kusafirisha vitu vyenye thamani, kuchukua vitu vyenye thamani na kuviweka katika digital. Mfano, ukichukua hati ukaipiga picha WhatsApp, nikamtumia Sabra, Sabra akanipa hela hii nyumba, naweza nikamtumia pia Vincent na yeye akanitumia hela, nikamtumia, kwa sababu ninavyokutumia message WhatsApp au email na kutumia copy ya kitu ambacho niko nacho. Sasa nikikutumia copy ya kile kitu nilicho nacho, maana yake ninaweza nikamtumia mtu mwingine. Kwa hiyo katika hesabu hicho kitu huwa hakitakiwi. Ndio maana wakawa wanashindwa kuweka vitu vyenye thamani katika mfumo wa kidijitali.
Vitu vyenye thamani katika mfumo wa kidijitali. Sasa ilipozinduliwa blockchain technology, huyu jamaa akatengeneza teknolojia mpya ambayo inatumia internet, ambayo ni mwendelezo wa teknolojia ile, kwa sababu kuna mambo mengi yametokea, kulikuwa kuna artificial intelligence na mapinduzi ya nne ya viwanda, ikawezesha kuweka mfumo ambao unaweza ukatuma. Mimi naweza nikatuma kitu chenye thamani hapa nilipo, kikaenda moja kwa moja kwa Kisana na Kisana akakipokea, na mimi nikawa sina hicho kitu tena. Sasa tumekutana nikakuuzia hii simu, wewe nikikupatia hii simu, wewe utaondoka nayo na mimi sitokuwa na hii simu tena. Kwa hiyo nitakavyokuwa sina hii simu tena, maana yake ni kwamba hii simu sina na yule aliyenayo ndio mmiliki. Sasa ili zoezi tunaweza tukaliweka katika mfumo wa kidijitali, ndio ikawezekana. Fedha tulipokuwa tukituma tunachukua, namwambia labda Felix, chukua hii hela mpelekee Mr. Darius, kwa sababu mimi nikiwa mbali, yeye atapanda basi ataenda atampa, nimepewa na Goodluck ameniambia nikupatie. Au kama Felix haendi, unaenda benki, nataka hii hela imfikie, nataka hii hela imfikie labda Mr. Pius. Basi wanaambia tupe account namba yake. Kwa benki wao wanachofanya wanathibitisha kweli, je, huyu jamaa na hela? Ndio zipo, umeleta naomba kitambulisho chako, yani vile vigezo vyote vya mtu, sheria au taratibu zote za yeye kutuma pesa, haina shida. Kwa hiyo anatuma, benki wanachukua ile hela wanampatia Mr. Pius. Lakini teknolojia ikaja, tukaanza kutuma message. Zamani kutuma ujumbe ulikuwa unaandika barua, hii barua inaenda kwa Malima, lakini ile barua siwezi kuifikisha, ningewapa basi linaloenda maeneo ya kule kwao. Alikifika pale lile basi linashusha ile barua pale sokoni stendi, mpeni huyu Malima. Kwa Malima yeye kuna barua yako, watatuma vijana watawapelekea. Lakini zikaja posta, kwa unaenda unachukua ile barua unawekea stamp, inatumwa posta kwenye box la yule jamaa akaenda kwenye box lake kuchungulia, je, kuna barua? Na kama mna share barua, maana yake ni kwamba yule mwenye nani labda kila wiki anaenda kuangalia, akizikuta zile barua kwenye box anachukua anawapatia wale wote ambao wameandikiwa barua. Sasa ile mifumo ya communication internet, mapinduzi ya nne ya viwanda yakaiondoa. Umeona? Ukiangalia kwa wale wanaosoma Biblia, kulikuwa kuna waraka wa kwanza wa Paulo, waraka sijui wa Petro, si barua sijui ya nani, anaandika barua, anaandika barua, sijui nini, sisi tulikuwa hapa hapa bwana, pendaneni, yani ndo anapendaneni, sijui fanyeni hiki, sijui msiibe, msifanye hiki, anaandika, akiandika anawatumia jamaa, anafika pale anaanza kuwasomea, jamani, Paulo amesema hiki, anasoma anasoma anasoma. Na sisi tunaposoma hii Biblia tunasoma barua walizokuwa wameandika watu, walikuwa wameandikiana. Kwa kama kuna watu huko katikati walikuja wakabadilisha, hatuwezi tukajua. Kama kuna watu waliongeza vitu vyao, hatuwezi tukajua, kwa sababu ndo hivyo, yani ndo hivyo teknolojia. Sasa hivi teknolojia sasa hivi haipo tena vile. Tukaletewa hivi vitu. Nataka kumwambia Mr. Alphonse, ndugu yangu, mambo sasa hivi yamekuwa mazuri, na kuomba na kutumia hii namba ya huyu mtu anaitwa George. Huyu ni super dealer, yani katika masuper dealer vijana wadogo ambao ukiwaambia cryptocurrency wanapata, ndo hii hapa. Anapata ujumbe wake wote na anaufanyia kazi. Anampigia tu George, hey, bwana nimepewa namba yako na ndugu yako yuko Dubai. Hey, kwa bwana nilikuwa nataka cryptocurrency hapo hivi vile hivi. Amepata. Lakini tumeenda namtumia audio. Bwana Godwin, mambo vipi, uko wapi sasa ndugu yangu? Mimi nisikize mwaka huu kaka, nataka tupige kaka tupambane, kaka tupambane, zimebakia level ngapi? Okay kaka, sasa haina shida, sisi wiki hii tunaingia level ya 8. Kaka utaona balaa letu, tunataka kwenda kupiga mkutano Mbeya kule kwa mzee Darius na nini. Okay.
Ananitumia mimi nasikiliza. Sasa maana yake ni kwamba yeye akinitumia mimi ule ujumbe, na yeye anabakia nao ule ujumbe. Yaani yeye kanitumia, anaweza tena akajisikilizisha alichokuwa anaongea. Kaka, kaka, bwana hivi hivi na hivi, akasikiliza. Alafu akachukua ule ujumbe akamforwardia mtu mwingine. Na yule mtu mwingine na yeye ambaye ameupata ule ujumbe wangu akasema cheki Goodluck kanitumia ujumbe. Akatuma bwana kwenye group, ule ujumbe ukatapakaa. Sasa je, ule ujumbe ni wa nani? Sasa kwa hiyo katika kuchukua vitu kama pesa, vitu vyenye thamani na kuviweka katika mfumo wa internet ilikuwa haiwezekani. Lakini blockchain ilivyokuja ikatengeneza mfumo wa kutuma pesa ambao ulikuwa unaitwa Bitcoin, ambapo zikatengenezwa pesa za kidijitali. Hizo pesa zinawakilisha pesa nyingine zozote, na hizo pesa zinaweza zikatumwa kutokea kwangu zikaenda kwa simu kwa Rafael. Rafael akapata hiyo pesa, na mimi kwangu ikaondoka, yani siko nayo. Na watu wote wanaohakiki ile miamala wakajua sasa hivi mmiliki wa hii pesa sio Goodluck tena, ila ni Rafael. Umeona? Sasa hizi fedha ambazo zinatumia mfumo wa blockchain, hizi fedha ambazo zimekuja mwaka 2008, hizi fedha ambazo nina uwezo wa kuzituma kutoka pointi moja kwenda pointi nyingine bila kuwahitaji mabenki wala Western Union, hizi fedha ambazo ninajitunzia zinaitwa cryptocurrency. Sasa hizi cryptocurrency hazijapata wakati, hazikuwa na wakati mrahisi sana kuingia katika soko. Zimekuwa na wakati mgumu sana kukubalika kwa sababu watu zamani, mimi nikiwa hapa nikitaka kwenda kumtumia Mr. Mugishagwe pesa, ni lazima benki wachaji wapate chao, ni lazima posta wapate chao, lazima Western Union wakate chao. Sasa leo mnaleta mfumo mwingine, benki hawapati chao, Western Union hawapati chao, watapiga kelele. Watapiga kelele. Ile ni conflict of interest, wanakuwa hawataki. Sio kwamba hiki kitu ni kibaya, ni kitu kizuri. Mimi na mdogo wangu, sitomtaja jina, yeye alipokuwa anafanya kazi walikuwa wanapenda foleni, yani wanapenda foleni, yani wao kama wao wanapenda, wao wanaofanya kazi wanapenda kuwepo kuna foleni, yani waone mistari mingi. Akiwa kule akamuona boss kijana, boss kijana vipi? Njoo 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 hivi. Anaenda pale bwana, nimhudumie, unamtoa kwenye foleni, alafu unapata chako. Kwa hiyo zilivyokuja kitu kama ATM, zilivyokuja sim banking, hawakupenda kwa sababu foleni zinapungua pale benki, hakuna mtu anayekuja kuwapa tena cha kwao chochote. Kwa hiyo mapinduzi yanapokuja, kuna watu wanakuwa hawapendi. Sim banking zilivyokuja zili affect benki. Nilikuwa nashiriki katika research hizo kuangalia simu zilivyokuja zimeaffect benki katika namna gani. Ndio maana simu zimeaffect sana mabenki, kwa sababu mabenki kulikuwa kuna, sio kila mtu yuko kwenye benki, sio kila mtu ana account benki, na sio kila mtu anakubaliwa kuwa na account benki. Lakini simu, mtu yote mwenye simu hata kama ni ya torch, ile hela itamfikia shambani, akiwa shambani, akiwa kijijini. Kwa hata wamama wa bibi zetu vijijini walikuwa wana uwezo wa kupokea hela akiwa na simu. Kwa hiyo simu imeenda, hizi sim bank, hizi M-Pesa zimeenda zikasaidia kuaffect watu wengi sana na zika affect mapato makubwa ya benki, kwa sababu watu sasa hivi wakaanza kutunza hela zao kwenye simu na watu wakaanza kutuma hela zao kwa kupitia simu. Kwa hiyo M-Pesa hizi Vodacom zikaanza kupata mapato makubwa sana kwenye pesa, kwenye kusafirisha pesa, na benki ikawa iko affected. Kwa hiyo benki wakawa wanahitaji M-Pesa zaidi ya M-Pesa wanavyohitaji benki, yani teknolojia haihitaji benki. Sasa benki walivyoona wawezi kupambana nao, ikabidi waunganike nao. Sasa hivi sim banking na M-Pesa vinaingiliana.
Sasa hivyo hivyo pia hizi cryptocurrency mwanzoni kuna watu walikuwa wanafungwa wakikukamata na cryptocurrency au unajihusisha na masuala ya cryptocurrency. Mwanzoni kuna watu wangeweza kuuawa, pengine kuna watu waliuawa kwa sababu wanajua hiki kitu ni hatari, hiki kitu kinaenda kutishia utajiri wa watu wengi. Hiki kitu hakuna mtu atakaye kiprinti. Hiki kitu hakuna mtu ambaye anaweza akaleta uhuni katika hiki kitu kama ambavyo uhuni umekuwa ukifanyika kwa kupitia dola. Sasa ndo wakaanza kudanganya watu kwamba hizi hela zinatumiwa na watu wanaotakatisha pesa, magaidi. Sasa nikawa najiuliza, hivi kweli wakati Osama analipua Marekani, Bitcoin ilikuwepo? Nikaona hapana. Kwa hiyo ugaidi ulikuwepo siku zote na ulikuwa unatumia dola, wanatumia dola kuwalipa watu hela. Kwa hiyo dola ni mbaya? Hapana. Kwa hiyo sasa haya na ukiangalia mfumo mzima wa blockchain utagundua kwamba unaweza ukatrace pesa nyingi zinavyokuwa zina move. Mnaona rundo kubwa la hela limeenda limetoka hapa likaingia hapa mnaweza mkatrace kujua kama kuna utakatishaji wa fedha pale zinapoenda kutokea pale, ndipo mnadaka. Kwa hiyo huwezi ukafanya uhuni kwa kutumia blockchain kwa sababu kuna kila kitu kiko recorded. Lakini mkipeana hela kwenye magunia, mkipeana hela kwenye mabriefcase, hakuna anayejua, zinakuwa ziko nje ya system. Kwa hiyo ni kwamba watu wa hela chafu, watu ambao wanataka kuleta uhuni, hawapendi mfumo ambao uko wazi, mfumo ambao kodi zake ziko open, mfumo ambao ni decentralized, mfumo ambao kila transaction inakuwa imesambazwa katika mamilioni ya kompyuta na kila mtu duniani anaona hela zimeingia hapa, hela zimetoka hapa zikaenda hapa. Kama hii benki yetu inatumia mfumo wa blockchain, maana yake tunaweza tukajua akaunti zetu hizi hela zimeenda hapa, zimeenda hapa, zimeenda hapa, kila kitu kiko wazi. Kama mtu unataka kuleta uhuni, uwezi ukataka kitu ambacho kiko wazi. Hiyo ndio politics iliyopo sasa. Kutokana na kwamba ni sawasawa na swala la corona. Corona kuna mchanganyiko. Kuna watu wanasema tunataka chanjo, kuna watu wanasema hatutaki chanjo, kuna watu wanasema chanjo ni nzuri, kuna watu wanasema chanjo ni mbaya. Wale wananchi wa kawaida wanachanganywa, yani watu wanachanganyikiwa, hawajui wafate kitu gani. Lakini mwisho wa siku ukweli unabaki kuwa ukweli, ukweli unabaki kuwa ukweli. Ndio maana sasa katika kipindi hicho chote ni kwamba pamoja na kwamba walivyokuwa wakitaka kuziangusha cryptocurrency, ni kwamba unavyozidi kuziangusha ndivyo unavyowapa watu taarifa waanze kufuatilia ni nini hiki. Ndio maana sasa hivi mmeona kuna hela nyingi sana zimeingia katika cryptocurrency, na cryptocurrency ni sehemu kubwa ya utajiri, imetengeneza mamilionea zaidi ya 30,000, mamilionea zaidi ya 30,000 na mabilionea wengi sana wametokana na crypto. Sasa hizi cryptocurrency zenyewe ziko chache, yani formula ilivyosema, tunatengeneza cryptocurrency hizi. Kwa mfano kama Bitcoin ziko milioni 21, ndivyo uzalishaji wake utakavyokuwepo. Sasa ukiangalia hizi cryptocurrency zinatoka wapi? Cryptocurrency zinatokana na mfumo unaoitwa mining, yani mining, yani kama unavyochimba madini ndivyo cryptocurrency ambavyo zinakuwa zinatokea. Ngoja niwaonyesheni. Kuna rafiki yangu Bitcoin labda mining, ngoja niangalie. Kuna rafiki yangu mmoja hapa kiongozi anapenda sana picha ile. Mnaona haya mamitambo haya? Haya ndio mamigodi ya kuweza kuzalisha Bitcoin au cryptocurrency. Kwa mfano kama ukiangalia hila hapa, hili hapa ni mojawapo, ila hapa jingine hilo hapo, umeona?
Yako mengi. Haya hapa, haya ndo mamitambo ambayo yapo, ni maseva, yani ni makompyuta makubwa, ndo ma super node, ma super computer node. Sasa haya mamitambo yako yametapakaa katika sehemu tofauti tofauti. Ni kwamba hivi sasa blockchain niliwapa block, masuala ya block. Sasa kwa mfano kama muamala ukitaka kupita, yani katika Bitcoin, labda mimi nataka kumtumia Madam Hero fedha, ni kwamba taarifa inakuja, jamani, tunataka watu wa kuweza kuhakiki huu muamala na kuona huu muamala ni sahihi na kuupitisha na kuuingiza katika block. Naomba nirudie, niliwafundisha kuhusiana na blockchain, zile blocks, nikasema taarifa zinakuwa zinaingia mle, lakini ili taarifa iingie mle, ile taarifa inakuwa imehakikiwa na sifa inayoitwa consensus protocol. Kama mnakumbuka consensus protocol, kwamba ile miamala inahakikiwa. Wewe ukienda ukachukua mahela ukayapeleka benki, lazima uende counter wahakiki, wahesabu zile hela, waone hizi hela ni feki sio feki, vitambulisho vyako na kila kitu, ndio wanachukua ile hela wanakuwekea kwenye akaunti. Katika blockchain hakuna watu wakuja kufanya hiyo kazi, wakuja kuhakiki miamala, wakuja kuhakiki taarifa zinazoingia. Sasa zile kompyuta ni kwamba taarifa inayoingia katika blockchain inasambazwa, yani inasambazwa katika mamilioni ya kompyuta. Ngoja niwakumbusheni kitu hiki hapa, ngoja niwakumbusheni hiki kitu ili stop sharing. Ngoja niwakumbusheni hiki kitu hapa, msije mkawa mmesahau. Nataka niunganishe haya masomo yote kwa pamoja ili muweze mkaelewa. Okay, ngoja nitafute blockchain hapa, block project 100 blockchain, understanding blockchain. Okay, hii hapa. Okay, taarifa ikiingia katika blockchain inatupwa, angalieni hiyo picha, inasambazwa kwenye haya makompyuta haya. Ikifika kwenye haya makompyuta, kazi yao ni kuhakiki, je, huu muamala ni sahihi? Je, huu muamala ni sawa? Huu muamala ukipitishwa hapa, ukiingia hapa, unapitia stage hii hapa. Hii stage inaitwa consensus protocol, kwamba huu muamala inabidi upitie hii, yani unasambazwa. Haya makompyuta yanahakiki, yakipiga tiki ule muamala unapita, yakikataa ule muamala unatupwa. Sasa huu uhakikiji, Bitcoin wanatumia mfumo unaitwa proof of work, Ethereum wanatumia mfumo wa proof of work, Cardano wanatumia proof of stake, na kuna cryptocurrency zinazotumia mfumo wa proof of authority. Sasa wakisha prove kwamba huu muamala ni sahihi, sasa ule muamala unachukuliwa ulivyo. Ukishachukuliwa ulivyo, ule muamala unaenda kuwekwa katika bloku. Ukishawekwa katika bloku kama hivi, ule muamala unaingia huku, kunakuwa kuna ile hash ya block iliyotangulia, alafu unafungwa na namba yake ya utambulisho. Ina maana ule muamala unakuwa hakuna mtu wa kuubadilisha wala kuondoa. Sasa ni kwamba taarifa inavyokuwa imeingia katika blockchain, katika zile blockchain, sasa haya makompyuta yanaitwa ma super computer node yanapewa sasa kazi ya kufanya sasa, je, ni nani ambaye atahakiki huu muamala na kuchukua ule muamala na kuweka katika bloku, kwamba hii taarifa, je, ni nani atakaye uhakiki na kuweka katika bloku ili hii bloku hiyo ina taarifa ndani ya dakika 10 tuifunge. Sasa kinachofanyika ni kwamba blockchain inatoa hesabu hesabu kubwa sana. Na hiyo hesabu kubwa sana, yale makompyuta sasa ndiyo yanaanza kuchakata zile hesabu. Sasa yanapokuwa yanachakata zile hesabu, lazima uwe na kompyuta mkubwa ambao unaweza ukaanza kurun. Na hiyo hesabu iko hivi. Ngoja niwaambieni hiyo hesabu iko katika namna gani. Kwa mfano wewe wakikwambia hivi, wakichukua vocha au wakikwambia hivi, jamani naomba muotee maneno 12. Ngoja niwaambieni kitu kimoja. Siku moja, ngoja niwaambieni huu mchakato ulivyo. Tena natoa video ili tuelewane. Siku ya Jumamosi Kuu, siku moja kabla ya Pasaka, mimi niliibiwa dola 13,000 kwenye wallet yangu, na niliibiwa kutokana na uzembe wangu. Nilikuwa nataka kuhamisha wallet yangu ya Exodus kutoka kwenye kompyuta na kuihamishia kwenye simu. Sasa nilivyokuwa nataka kuihamishia kwenye simu, nikaenda nikachukua nikaitafuta Exodus. Kumbe nilivyotafuta Exodus kulikuwa kuna wauni wamekiweka, yani wamekiweka pale, nikakiinstall kwenye simu yangu. Aya, akasema ayaweka maneno 12, yani kama unataka kutazama. Nilivyoweka maneno tu 12, kikayachukua, kikaingia pale kwenye pale, wakakuta kuna rundo, wakasomba rundo ripo za dola 13,000. Sasa mimi nikaa niko nimetulia zangu hapa, nimekaa naangalia zangu movie, nimetulia, nikasema sasa nani, ngoja ni nani nizichukue zile rundo nizihamishie Binance afu nikafanye trading. Nimeenda nakuta hakuna rundo, rundo limehamishwa. Nikaenda kuangalia limeingia kwenye wallet gani, hiyo wallet imetengenezwa siku hiyo hiyo. Nikaanza kuanza kutrace, kufuatilia tu, kuwasiliana na nani na lile nani. Sasa mimi sikutaka kwa nini niibiwe, nikaanza kusali, kufanya novena, piga novena zangu mwenyewe na sali ili niweze kupata hela yangu. Sasa nikawa kila siku naotea neno moja moja. Nataka yani nasali, naomba kama muujiza utokee, niotee maneno 12 ya wallet ambayo hela yangu imeenda. Kwa nasali siku hiyo inanifikia leo labda neno gani limekuja, labda block, naliandika block. Kesho naendelea tena nasali natafuta neno jingine. Siku hiyo zimefika siku 12, maneno 10, nikaenda nikayaweka pale, yakagoma. Nikasema hapa hamna kitu hapa, ngoja nikomae na Forsage Ethereum, ngoja nikomae na Forsage Binance hapo. Hapo hicho kipindi niko Tron hapo, niko on fire. I say dola 13,000 ikaondoka, yani ningekuwa mbali sana sasa hivi. Sasa nikaamua niachane nayo, nikaamua tu nikomae na Forsage. Nimekomaa na Forsage. Sasa ni kwamba hizi computer node zinapewa bonge la hesabu. Sio hesabu ya kuotea maneno 12. Linachanganyiwa yani mikodi minini inawekwa hapo. Manamba kama sijui manamba mangapi. Yani manamba mangapi. Alafu wanawaambia haya manamba mtengeneze ile namba inayohitajika. Yani zimechanganywa changanywa. Sasa hizi computer, yani sasa wewe upewe vocha. Ukipewa vocha zichanganywe zile namba, afu uanze kupanga. Unapanga ya kwanza, unaweka nyota 100 sijui 100 na ngapi, unajaribisha imegoma. Unaenda tena, unaenda unachanganya tena zile namba, unaweka mpaka uipate vocha. Sasa ndio hesabu zile zinachanganywa. Sasa zile hesabu zinakuwa hizi kompyuta zinavyokuwa zinafanya, zina solve, yani zinapiga spidi kali, zina solve, piga namba na zinakuwa zinashindana. Sasa ile hesabu ikishaingiwa, sasa zinaanza kushindana, zinashindana, zinashindana, kila moja inafanya hesabu yake. Moja itakayofanikiwa kupata ile namba, nimefanikiwa ile namba kuipanga inavyotakiwa, inawaambia wengine wote, jamani, nimepata ile namba. Zile kompyuta zote zinaacha kazi ya kufanya hii hesabu, zinakuja pale zinahakikisha kweli ndio. Waambia sasa hii ichukue ipelekwe kwenye blockchain. Sasa ile namba ndio Bitcoin inakuwa imeingia, yani yeye kitendo cha kufanya ile hesabu, yeye anapewa zawadi ya Bitcoin.
Bitcoin ndio inakuwa imekuwa mined, imeingia kwenye blockchain, ile taarifa imeingia katika block, imeshaingia katika block, alafu yule aliyechukua hii taarifa na kuingiza katika block, yeye anapewa zawadi ya Bitcoin moja. Ndio mining inavyofanyika. Sasa kumaini Bitcoin moja, haya makompyuta ni sawa sana na umeme unaotumika katika nchi ya Bolivia yenye watu milioni 15. Yaani umeme unaotumika katika nchi ya Bolivia ndio umeme unaotumika kumaini Bitcoin moja, sio kompyuta moja, yaani ukichanganya ile umeme yake. Ndio maana kuna proof of work, kuna kazi imefanyika. Haya makompyuta yametumia umeme, yametumia kwa sababu yanakuwa yanatoa moto, kwa inabidi uweke maesi makali. Umeme ukikatika unaanza upya, kwa umeme hautakiwi kukatika. Hii ndio mining. Hii ndio mining yako haya hapa yanayofanyika. Sasa ile cryptocurrency yule akishaipata ni sawasawa wewe unatafuta dhahabu, unaweza ukaenda ukachimba. Ukishachimba ukazipata dhahabu zako, unaweza ukaenda kuziuza kwa sonara. Kwa hiyo wewe unaweza ukapata Bitcoin kwa kufanya mining, au unaweza ukapata Bitcoin kwa kununua kwa madira ambao wenyewe wamezinunua kwa miners. Kwa watu wanaonunua madira wananunua kwa watu wanaofanya mining, na mining ni mradi mkubwa. Sasa madira wenyewe wanapokuwa wanazipata wanakuwa wanaongeza bei kidogo ili wapate faida. Yaani sasa unapokuwa unauza nguo, unanunua nguo hapa shilingi 20,000, unauza 25,000, unapata faida. Sasa hizi cryptocurrency, kuna watu wanasema hii haina thamani. Ni uongo. Thamani yake inatokana na kazi iliyofanyika. Yaani ni sawasawa wewe ukisema kwamba hii simu haina thamani, lakini ukiangalia nguvu aliyotumika kutengeneza hii simu ni kubwa, teknolojia iliyotumika kutumia ndio hii simu, ndio maana hii simu inakuwa ina bei kubwa. Ukichukua hii simu hii iPhone, ukichukua hii iPhone 12 Max Pro ukailinganisha na hii Samsung, hii hapa ina bei kubwa kwa sababu nguvu iliyotengenezwa hapa, application, yani application, uwezo ulioko hapa, betri yake kutunza chaji, speed yake, kamera, yani application zote, hiki hapa inakuwa hamna kitu. Umeona? Ndio maana hii bei yake inakuwa kubwa. Sasa ukija katika fedha, sasa fedha zetu ambazo tunazikubali, fedha zinakuwa zinaprintiwa, zinakuwa printed. Hizi dola wanaziprinti, wanaziphotocopy, unaenda na soft copy pale kwamba ni Federal Reserve wameamua kukaa, wamesema okay, tuprintini pesa. Kwa wanaondoka na lile flash, aya, tutengenezeni bilioni kadhaa. Jamaa wana print, wana print, wana print, wana print, wana print, wanakata, wanakata, wanakata yale mabox, wanaondoka na rundo. Nendeni mkawape msaada Afrika. Wanawaletea yale wameyaprinti. Sasa thamani yake imetokea wapi? Thamani yake wakiandika moja pale wakaweka sifuri sifuri, wanasema hii hapa ni dola 100. Sasa thamani yake ni dola 100. Thamani ya Bitcoin moja ni umeme wa nchi nzima ya Bolivia. Sasa ukija kwa mfano hapa, ngoja tuangalie hapa. Huyu mtu anayeprinti, ngoja nionyesheni hapa. Anayeprint dola 10. Anayeprint dola 10. Yeye anawalipa watu wa stationery dola 0.03. Senti tatu. Senti tatu. Kwa hiyo yeye akija na ile hela imeprintiwa akakupatia wewe, wewe utampa kitu chenye thamani ya dola 10 au utafanya kazi yenye thamani ya dola 10. Yeye atakuwa amepata faida ya dola 9.97. Hiyo ndio faida yake. Yaani yeye akienda kuprinti analipa hiki, analipa tu hicho kiela kidogo, analipa hiki kulipata lile karatasi. Ile karatasi limeandikwa hivi. Sasa yeye akija na lile karatasi ametoa hii hapa, akaja akakupatia wewe mkopo. Wewe Afrika akakupa mkopo. Yeye ili karatasi yeye katoa hii hela. Akasema haya, mimi nakupa ili karatasi, nipe dhahabu. Wewe unampa dhahabu, lakini ili karatasi aliliprint kwa senti 3 hii hapa. Sasa ukishampa dhahabu, yeye amekupa karatasi lenye thamani ya 0.03. Wewe unampa dhahabu yenye thamani kubwa ambayo wewe umetumia nguvu zako kuichimba. Sasa wewe ukiwa umetengeneza wekundu wa Msimbazi, na wewe umeprint wekundu wa Msimbazi kama sisi tunavyo T-shilling, labda umeprint T-shilling 10,000 hii hapa, T-shilling 10,000 hii hapa. Ukiprint T-shilling 10,000 ukaenda ukaambia naombeni mnipe gari, nitakusanya hizi 10,000 mpaka zifike milioni 100. Tunaomba magari. Wanasema hapana, hatutaki. Kwa sababu wanajua hizi haya ni makaratasi. Ni makaratasi ambayo yamewekewa moja, yani ni karatasi limewekewa moja na sifuri sifuri hapa. Unataka tuletee hilo karatasi tukupatie magari? Hawataki. Wanakuambia tuletee dola. Hizi za kwenu hatutaki. Hawa wekundu hatuwataki, wekundu wa Msimbazi hatuwataki. Tuleteeni dola. Ila wao wakija kuchukua madini wanatuletea dola zao. Sisi tutaka kununua magari au kununua vitu, tukiwapa wekundu wa Msimbazi wanasema hatutaki. Kwa nini hatutaki wekundu wa Msimbazi? Kwa sababu wanajua ni makaratasi. Aya, na sisi tumejua ya kwenu ni makaratasi. Nyie mna print na sisi tuna print. Yaani wao wana print kama sisi tunavyo print. Lakini wao wanatupa misaada. Kama juzi wametupa bilioni 500. Wametoa wapi? Sio kwamba wenyewe wanazo, wenyewe wana print afu wanakuletea. Wakishakuletea wakaprinti wakakupatia. Sasa siku ukiwa unataka kurudisha ile hela, si umeshaitumia, unawaambia nikupe wekundu wa Msimbazi, wanasema hapana, turudishie dola zetu. Unawaambia sina dola, wanaambia nipe madini, nipe madini, nipe korosho, nipe almasi. Unampatia almasi na dhahabu, afu yeye anakuletea dola nyingine. Akishakuletea dola nyingine, anakwambia nilipe deni langu. Kwa hiyo unachukua zile dola unampa. Kwa hiyo umempa dola zake na almasi zako kaondoka nazo. Sasa ikitokea mtu yote akaongea hivi, yani akaongea akawa lazima aishie pabaya. Hiyo ndio namna, huo ndio ukoloni mamboleo. Sasa hivi tena hamna tena utumwa. Sasa hivi unapigwa katika. Sasa kwa hiyo mtu ambaye ameleta Bitcoin, haiprintiwi na mtu mmoja. Bitcoin nimekuonyesha inapotokea hapa. Kama mkitaka nyie mtu mje mtukopeshe Bitcoin, lazima mpitie huku, lazima mkafanye kazi hiyo kuipata Bitcoin. Hamna Bitcoin feki. Kwa hiyo tutawapa, jamani, mnataka kutupa msaada? Ndio, tupeni msaada wa Bitcoin, labda Bitcoin 100,000. Kwa hiyo serikali inawapa wallet, tutumieni, alafu tuone wataenda kuzitoa wapi. Hawawezi kuziprinti, ndio maana zinachukiwa. Lakini wanakuambia hivi, ukishindwa, yani if you cannot fight them, join them. Cryptocurrency inaenda kubadilisha maisha, ni fedha ya kidunia. T-shilling inatumika Tanzania tu. Ukija nao hapa, mimi nao wekundu wa Msimbazi, nao hapa kwenye draw, siwezi kuwatumia popote mpaka siku nikirudi, ndo nitarudi hapo nitawatumia. Sasa hivi hakuna mtu yote anayewakubali. Sasa je, sasa cryptocurrency unapata hela ya dunia, lakini Bitcoin, nikitumiwa Bitcoin au nikitumiwa BUSD zimeingia kwenye wallet yangu, safi sana. Nikiwa Dubai natumia, nikiwa Marekani natumia, nikiwa Uholanzi natumia, nikiwa Singida natumia, nikiwa Mbeya natumia, nikiwa Dar natumia, nikiwa China natumia, nikiwa kokote natumia, kokote. Hiyo ndio hela ya kidunia. Je, unataka hela ambayo inaprintiwa tu, mtu yote anaamua tu ana print, au unataka hela ambayo inatokana na mining? Watu wanataka hela ambayo, unataka hela ambayo watu wanakutunzia, inabidi benki wakutunzie. Wakikutunzia na wanaprint tena na nyingine na wanakukata zile service. Au unataka pesa ya kujitunzia? Watu wengi wanataka pesa ya kujitunzia, nijitunzie mimi kwenye wallet yangu, nikitaka kuwa na bilioni 1 niwe nazo. Lakini T-shilling wakikuta nazo bilioni wanasema huyu anahujumu uchumi. Kwa hiyo utapata shida na utasumbuliwa. Lakini ukiwa na cryptocurrency, maana yake zile ni za kwako. Sasa hiyo teknolojia ndio inabadilisha mfumo. Sasa hii teknolojia inasababisha sasa hivi Inasababisha mataifa mengi yameanza kuikubali, marais wengi wameanza kuiongelea, including rais wetu aliwaagiza BOT. Sasa kwa hiyo future ya cryptocurrency ni kubwa. Future ya cryptocurrency ni kubwa, kuna utajiri mkubwa uliopo katika cryptocurrency. Kwa hiyo kwa sasa hivi Forsage ulionayo inakupatia cryptocurrency. Project 100 days tunayoifanya itakupa dola 139,475 ukifika level ya 12, ukiwa na watu wako watatu ukiwasaidia wakafika. Kwa ukiwa umepata dola 135,000, ukachukua hata dola 50,000 ukanunua cryptocurrency zile za bei ndogo za dola 50,000 ukatulia, ninakueleza mwaka mmoja au miaka miwili utakuwa sio mtu wa kawaida. Kama uamini, angalia hiki kitachoenda kukuonyesha sasa hivi hapa. Je, niwaonyesheni kitu hapa. Kama hauamini, angalieni hiki kitu. Angalieni hii hapa. Angalieni hii hela hapa. Angalieni hii coin hii hapa. Inaitwa Unidown. Unidown. Katika masaa 24, katika masaa 24 imepanda kwa asilimia milioni 11. Imepanda kwa asilimia milioni 11. Imepanda kwa asilimia, watu waliokuwepo nayo hii coin ilikuwa 0.0000000, leo inauzwa dola 4. Hii hapa leo inauzwa dola ndani ya masaa 24. Nini kimetokea? Imepanda kwa asilimia milioni 11. Hizi hapa, mimi sidanganyi, asilimia milioni 11,802,800. Huyu mtu kama alikuwa ana dola 10 tu kaweka hapa, kaamka leo ni tajiri, hahitaji tena mazoom, hahitaji tena kunisikiliza, hahitaji mtu yoyote wala kufanya chafosaji wala nini. Huyu mtu hii hapa imepanda na yenyewe. Haya, hiki hapa kimepanda kwa asilimia 217 ndani ya masaa 24. Hiki hapa kimepanda kwa asilimia, bei yake hiki hapa kinauzwa 0.000000004141. Hicho bei yake umekinunua, kimepanda kwa asilimia hiyo, unakiuza, unavibadilisha, unapata Bitcoin, unapumzika. Hivi hawa watu wamekuwa matajiri leo. Yaani huku katika blockchain, huku katika cryptocurrency, jamani, kuna mamilionea wengi. Yaani ni swala tu la siku tu. Yaani ipo tu siku. Yaani ni swala tu la siku tu. Yaani ipo siku. Kuna watu yani atasema jamani, nimekuwa milionea leo, mimi leo nimekuwa milionea rasmi. Umefanya nini? Nilikuwa na hizi za dola 100. Dola 100 nilipata dola 100 kwenye crypto, kwenye Forsage, nikanunua hii kitu hii hapa Unidown. Tena iko kwenye ipo, umeona hii Unidown ilikuwa 0.0000 kama hizi, imepanda mpaka dola 4. Nilikuwepo nazo coin labda milioni 50. Nilikuwa na coin milioni 50. Nilitoa dola 100 nikapata coin milioni 50. Leo hii ngoma inauzwa dola 4. Sijui kama huwa mnanielewa. Yaani sijui kama huwa mnanifeel, sijui kama huwa hivi vitu ninavyoongea huwa mnanielewa. Sababu huwa sioni excitement. Sioni ule moto, yani sioni moto wa kifosaji fosaji. Fosaji, yani ukiwepo kwenye Forsage utakuwa tajiri tu siku moja, iwe leo iwe kesho. Lakini ukiwa mzembe hautokuwa tajiri.
Hautokuwa, utakuwa na stress tu humu ndani, yani humu ndani ipo siku tu ndani ya huu mwaka huu, ndani ya huu mwaka utaisha. Kuna watu, kuna bahati itakuja kuangukia huku. Kuna watu watatumia njia ndefu, kuna watu watatumia njia fupi. Siku moja tu, inaweza ikawa mwaka huu, inaweza isiwe mwaka huu, ikaenda labda mwaka kesho tu na crypto zao zimeenda zikapanda, tukachekelea sote kwa pamoja. Sasa kitu ninachotaka kuwaambia, nimewapa nguvu ya nyie sababu ya kwenda kuendelea na Forsage. Sasa hivi wewe uweze ukaenda ukayanunua ya makripto yasipopanda, kwa sababu kuna kupanda na kushuka. Hauna uhakika kwamba unaweza ukapanda au isipande, lakini Forsage haina cha kupanda cha kushuka, una uhakika wa malipo mazima mazima. Ukishapata hilo rundo, tumefika level ya 12, umepata dola 100,000, chukua dola 50,000, tenga, nunua crypto za kutosha, tulia, nunua magari, zunguka, kula bata, pumzika. Yaani wewe pumzika tu, tulia, Mungu katika hizi kitu moja iinuke. Alafu tulia mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, unapiga mluzi tu, unatulia zako pale, unagonga zako vitu vya maana, umetulia, siku maisha yanalipuka. Kwa hiyo naomba muende mkafanye kazi, pambaneni. Mpo katika chombo salama, mpo katika smart contract, mpo katika blockchain, consensus protocol, mining. Nimewaonyesha mining mchakato, nimewaonyesha kwa nini watu wanaipinga. Sasa kama huwezi ukaelewa, sina namna nyingine yote ya kukusaidia. Kwa ondokeni mkapige kazi, sajilini watu, waleteni watu wapate elimu. Haya maarifa ndio zawadi tunakupatia, huo ndio urithi tunakupatia. Utajiri haupo katika wewe kupata, utajiri upo katika elimu tuliyokupatia. Hii elimu tamba nayo, zunguka nayo, nenda kifua mbele, usiogope, usione aibu. Ni mapinduzi ya nne ya viwanda. Wanaokupinga wapo katika mapinduzi ya pili ya viwanda, wapo katika mapinduzi. Huwezi ukawa unaendesha bajaji ukamcheka mtu wa Range Rover. Yaani wewe uko kwenye bajaji, si kwenye Range Rover. Huwezi, ni kutokujua. Yaani ni kutokujua. Sasa ni kwamba Joseph sasa hivi yuko katika Zoom ya Kiswahili na timu yake, sio timu yake, na baadhi ya viongozi tuligawana majukumu, anafundisha Forsage. Peleka watu wako wapya wakafundishwe. Mimi naingia na timu ya Kiingereza, naenda kufundisha wallet. Jana nishafundisha hiki kitu, naenda kufundisha wallet na timu ya Kiingereza. Kama una watu wako wa Kiingereza waalike. Kwa hiyo nimemaliza. Naomba tu niwatakie usiku mwema na Mungu awabariki sana. Kwa wale namuona Mr. Ben na viongozi wengine wote ambao wanatumia lugha ya Kiingereza au wana watu wao wanaongea Kiingereza, basi naomba tuendelee na mkutano wa Kiingereza, na wale wengine ambao hawana nia, unaweza ukalive au ukahamia katika linki ile nyingine ya Kiswahili. Kwa hiyo mimi sasa hivi nabadilisha lugha. Kwa wewe mwenyewe unaweza ukalive tu, ukalive ili ukaondoka tu, ukaondoka ili nibakie na wale ambao tuko katika mkutano wa Kiingereza. Okay? Good evening everyone. I'm so blessed to see our English.